Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, ahadi yote kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani yake na uwezo wake na nguvu zake ametujalia, ametuamsha salama kwa siku nyingine hii ya leo ya Jumatatu. Si nguvu za mtu wala uwezo wa mtu, bali haya yote ni kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndiyo mtemi wa mbinguni na mtemi wa ardhini. Ehe, ndugu zangu, leo inshallah tutakuja kuangalia tena darasa lingine kama tulivyotoa jana, maswala ya kuwa tichimaa. Kama nilivyosema, hii ni tatizo limekuwa ni la kidunia. Asilimia kubwa wanaume wengi ndoa zao zinawashindwa kwa sababu ya upungufu wa nguvu za kiume, na hili wengine husababishwa na wanawake waliokuwa nao, ndio sababu nguvu kupungua. Inawezekana mkeo hana heka heka za kuamsha wewe, lakini mwingine mashallah mwanamke yuko vizuri, lakini yeye mwenyewe tu vyakula vyake vinamsababishia yeye kuharibikiwa upungufu wa nguvu wa kiume. Kadhalika vinywaji anavyovitumia, na kuna baadhi ya vitu anavyovitumia vinasababisha mtu apungukiwe. Mwingine ni kesa mashaitani. Kama shaitani, basi dawa hizi hazitokusaidia. Jaribu kwanza kuwatibu hao mashaitani. Inawezekana shaitani anayo mke wako ndo anasababisha wewe nguvu kupunguka, au mwenyewe unao shetani ndo anakusababisha nguvu kupunguka. Kama ni masuala makijini ya kishaitani, basi bora kabisa tafuta tiba, tafuta tiba ndipo uanze kutumia hizi dawa. Kwanza tafuta tiba ya kuondosha hayo mashaitani, kisha ndiyo utafute dawa hizi insha Allah. Naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakuwa poa, utakuwa salama biiznillah. Naam, sasa cha kufanya wewe ambayo huwezi rudia raundi ya pili, wewe ambayo nguvu zako ziko chache, huwezi kabisa, sometimes inaingia pate kati inakata moto. Naam, sasa kutaka tatizo hilo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tafuta dawa hii. Chukua tende kiasi cha kilo 1. Chukua tende kiasi cha kilo 1. Chukua hulba. Chukua hulba kiasi cha gramu 100. Hulba chukua kiasi cha gramu 100. Baada ya hapo zichanganye pamoja hulba na tende kilo 1, changanya pamoja, kisha tia maji kidogo. Tia maji kama glasi 1.5. Tia maji kama glasi 1.5. Baada ya hapo weka jikoni. Iweke jikoni. Ikishakaa jikoni kwa muda mchache kidogo, ikishachemka okoa. Ikishapoa zitoe tunda zake. Toa tunda ambazo za hizo tende, zikotoe tunda zote. Baada ya hapo zianike juani. Chukua huo mchanganyiko wote, baada ya kutoa hizo tunda weka juani. Nasikia sana eh? Weka juani. Lakini kabla ya kuweka juani hapo kuna kipengele moja nimekisahau. Ukishatoa zile tunda weka tena jikoni, na yale maji yale yale weka tena jikoni, na kama unaziponda ponda fulani hivi hizi tende, baada ya kuweka jikoni, umeona eh? Baada ya kuweka tena jikoni, sasa hapo ndipo utaweka juani. Utaweka wapi? Utaweka juani mpaka zikauke. Zikisha kauka kabisa, utazisaga upate unga wake. Kisha kauka, saga upate unga wake. Unga huo sasa utautumia kwa kutumia, utauchanganya na asali lita 1. Huo unga huo uchanganye na asali lita 1. Matumizi yake utachukua vijiko viwili Vya chakula utakula kutwa mara tatu. Kutwa mara ngapi? Mara tatu, vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili mchana, vijiko viwili jioni. Naam, kwa utaratibu huu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatizo lako hilo la nguvu litaisha, utakuwa rijali. Na hii dawa inafanya kazi hata kwa wale wanawake ambao hawapati hisia. Basi tumia utaratibu huu, basi utapata na hisia nzuri sana na majambo yatakwenda mujarabu kabisa kabisa. Kadhalika ziko dawa ambazo za kutibu tatizo hilo moja kwa moja tunazo. Mwenye kuhitaji inshallah anaweza akaandaliwa au ajiandalie mwenyewe kwa utaratibu huo. Na vile vile natoa mwito wale ambao wenye kusumbuliwa na majini au wenye kusumbuliwa na vifungo, vifungo vinavyosababisha mpaka maisha yao kupotea, mambo yao kutokwenda, wanayofanya hayafanyiki, wanaosumbuliwa na ushirikina na mashaitani na vifungo, basi usisite kupiga namba hii 0710 28 03 23, 0710 28 03 23. Namba hizi ziko WhatsApp, moja kwa moja piga, zinapatikana, au ndio WhatsApp, sema shida yako ambayo wewe umeshakata nao tamaa. Kwa uwezo wake Allah, huenda nikakupa njia, nikakutajia amali ukafanya mwenyewe na Allah akakuondoshea tatizo hilo, au tukakutana tukapanga tukajua namna gani ya kukusaidia inshallah. Ndugu yenu Dr. wenu Abu Hafswa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama hujajiunga na hii channel, basi inshallah jiunge ili upate darasa hizi mara kwa mara ili upate kufaidika. Cha kufanya wewe share, comment, uliza swali kama hujaelewa, na vile vile wenye kuhitaji kinga za nyumba, kinga za mili kutokana na hasadi na majini na maisha na wachawi, karibu, kinga zipo na hakika hutosumbuliwa na viumbe hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.